Ye, piga kelele bana. Kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia chaneli yetu, unaweza ukabinya subscribe button chini ya video yako. Na leo tutakuwa tuna uchambuzi kidogo wa ngoma ya video. Pamoja na kwamba na hayo hatutaweka full video ama hatutaweka sound yoyote inayotoka kwenye video, bali tutaweka baadhi ya screenshot ili tuweze kuchambua baadhi ya vitu ambavyo labda vimekosewa kidogo na director ama vitu ambavyo vimefanywa na msanii. Wala sio lengo la kukosoa, bali ni lengo la kujulishana na kuwekana wazi. Kama kuna sehemu msanii atakuwa kazingua, basi tunamchana, ila tumaanishi ya kwamba sisi ni haters, hapana. Tunafanya kwa nia nzuri tu, nia ya kuwafanya watazamaji wengi wa videos waweze kufahamu maudhui ya uwepo wa kitu katika video. Kwanza tukianza na screenshot ya wimbo wa IBRAAH unaoitwa Nimekubali. Ni wimbo fulani ambao umekaa ki mahaba mahaba, lakini pia ni wimbo ambao unabembeleza sometimes, lakini pia ni wimbo ambao unaelezea hisia za mtu ambaye amechoshwa na mapenzi ya aina fulani. Kwa hiyo amekubali mpenzi wake aende, huenda akapata faraja ama neema nyingine. Kwanza mwanzo wa video yetu hapa tunaona kabisa kuna logo ya Konde Music Worldwide. Logo hii imekaa poa sana, lakini sema hapa kwenye hii screenshot yetu ya video kama unavyoona, na sio kwamba video zetu ambazo tumechukua hazina quality, zina quality zote kabisa, lakini hii screenshot ya hii video kama unavyoona mazingira yalivyokaa, hii logo haijang'aa sana kama logo nyingine zinavyong'aa. Ni kwa sababu ukitaka kuangalia background ya logo hii utaweza kuona kuna giza giza, lakini giza hilo halijaweza kuweka mchango mkubwa kwa logo hii kung'aa. Lakini pia ukiangalia kwa juu utaweza kuona focus ya mpiga picha ama ambaye alikuwa anachukua video hii alisimama kwenye position ambayo jua lilikuwa kwa mbele. Kwa hiyo hili ni kosa la director. Kosa la kwanza, ameshindwa kutambua engo ipi ni sahihi ya yeye kuweza kuchukua video, hivyo kuna jua lina. Pia ukiendelea na video kuitazama utaweza kuona kuna sehemu IBRAAH hajaonekana vizuri. Hii niseme ukweli, kwa sababu na engo aliyokuwa amesimama mchukua picha, kama unavyoona juu ya kichwa chake hapo, basi jua limeweza kumulika sana kiasi kwamba anatupa nafasi ya sisi wakosoaji kuweza kukosoa. Hivyo director, siku nyingine hakikisha unakuwa makini, sababu vitu vidogo vidogo kama hivi vinaweza vikachangia video nzima isionekane nzuri na yenye ubora, sababu kuna kuwaga na tuzo za video bora ukiachana na tuzo za msanii bora na nyimbo bora. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona hapo, jua limempiga sana IBRAAH. Hilo sio kosa la IBRAAH au tuseme watu wengine ambao wanamsimamia, ila ni kosa la director. Ameweza kusimama kwenye engo ambayo iko wrong, jua liko kwa mbele alafu anachukua picha kwa nyuma. Hii inafanya ile quality isionekane, lakini sio mbaya wala sio kesi. Huu ndo mwanzo, tunategemea video nyingine zitakuwa boom ama zitakuwa nzuri sana, yani zitabamba, zitakuwa boom boom. Pia ukiendelea na video unaweza ukaona kwenye screenshot yetu hapa ambayo tumekuwekea, sehemu hii imeonekana kuwa na giza zaidi, lakini pia kosa ni kama lile lile la mwanzo kwamba engo aliyokuwa amesimama mpiga picha haikuwa engo nzuri, au labda tuseme ni miti mingi ilikuwa imeshamiri sana kiasi cha kwamba asiweze kuchukua picha nzuri iliyo bora sana. Kwa hiyo hapa tunaendelea. Tulivyoendelea tena tumeweza kugundua kwamba kuna issue nyingine ambayo haiko poa. Baada ya screenshot zilizopita alimng'arisha vizuri kabisa, tukaona hamna makosa yoyote, lakini kwenye screenshot inayofuata tena kuna kosa lingine. Hapa ndo msanii hakuonekana kabisa. Mpiga picha inaonekana kabisa wazi kamera yake aliishusha chini, lakini pia akawa anamchukua kwa kumvuta yani. Kwa hiyo sehemu hii ndogo nayo imeweza kuchangia video iharibike kiasi fulani, japo sio sana. Pia tukija kwenye screenshot nyingine ya video ambayo tumeweza kuichambua, utaweza tena kugundua tatizo ni giza na focus ya mchukua picha imekuwa ni tatizo kidogo, lakini msanii wetu IBRAAH ameonyesha kujiamini na kile anachokiimba. Lakini issue ni kwamba hiyo mic hapo ilitakiwa tuweze kuona na vitu vingine, labda tuone na speaker kwa pembeni, au labda tuone na kitu ambacho kitafanya tuamini sauti inatokea kwa hivyo vitu jinsi anavyoimba. Hayo ni mawazo yangu, sijui ni mawazo ya wote au vipi, lakini pia ukiangalia Wameweka tu uhalisia wa mic, lakini sio mic yenyewe, lakini haina tatizo. Wanajaribu kuonyeshea kwamba huu ndo mfano, lakini sasa kwenye eneo kama hili kuna miti miti na majani, na maana jamaa yetu aliona kwenda kuperform nyimbo yake live mbele ya miti na majani. Kwa hiyo haina tatizo, hilo ni wazo zuri. Labda tatizo linaweza likawa ni kwa sababu ya corona, ndio maana mkusanyiko hauruhusiwi na ikashindikana kabisa kuchukua angalau hata watu wawili watatu wawepo ili awe anawaimbia, lakini no problem, yote sawa, ili mradi kitu kile. Tumeweza kugundua kuna katatizo kidogo. Kuna kiti ambacho aliweza kukalia bwana IBRAH kilikuwa ni kirefu sana kiasi cha kwamba alikuwa hayuko comfortable na movement ambayo anaifanya wakati anaimba, yani ile kuchezesha mwili mara kugeuza mapozi na nini, alikuwa hayuko comfortable kabisa. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya, akiweka mguu mmoja kwenye kizingiti cha kiti, ule mmoja unabaki unaning'inia, anaunyoosha, anaurudisha, anakuwa anabadilisha kwa miguu yote hivyo hivyo. Kwa hiyo hii haikumpa uhuru wa kuweza kujitawala, lakini pia hata kiti kinaonekana kilikuwa ni kipana sana kiasi cha kwamba inaonyesha wazi alikuwa anajaribu kama kujiegemeza hivi, lakini anajizuia kwa sababu ataanguka. Pia kama unavyoona tena hapa, ina maana baada ya kufanya movement zote ilifikia sasa sehemu akawa yuko tired, ingawa hajaonyesha kwamba amechoka, lakini katika kubadilisha mapozi na nini akajikuta basi miguu ndo imeshika maiki, mikono yake anajiegemeza kwa kushikilia miguu yake, kwa sababu inaonekana wazi kiti hicho kilikuwa kinateleza. Ni viti fulani ambavyo vinakuwa na chuma ambayo inateleza, usipokuwa makini basi unaweza ukateleza na ukaanguka. Tuendelee kucheki. IBRAH, kuwa makini utaanguka hapo. Kama hapo unavyoona amening'iniza miguu yote, hajaweza kukaa vizuri comfortable. Lakini pia hapa kosa liko tena kwa mchukuaji picha, video inaonekana kufifia mno, ila sio kesi, atabadilisha kwenye video zinazokuja. Mike style kama fulani ilikuwa ndefu fulani hivi, IBRAH ikabidi awe anaimba anainyanyukia na kujipindapinda sana. Sasa hili ni tatizo, director hapa ilibidi amweke free msanii ajisikie huru, ajitawale, ila sio kesi, ili mradi video imeisha, tumeshatazama, sasa tunabaki kuchambua. Hapa tena kosa la mpiga picha limekuwa la kujirudia la focus. Mbele jua linapiga, anachukua picha mbele ya jua, msanii wetu hatuwezi kumuona vizuri. Pia na miguu kama kawa amening'iniza. Usije ukasema ni video nyingine, ni ile ile ya IBRAH. Lakini hapa kama unavyoona kosa lenyewe la mchukua picha, lakini pia hata alivyoenda kuedit video basi ametuwekea na kipande hichi ambacho kinaonyesha kuna giza kinyama nyama. Yaani hapo hapo tunaona kuna mchana na usiku ndani yake. Kwa hiyo hii director hakuwa nayo makini kabisa. Yeye alitaka amalize kazi yake, achukue chapaa, atembee. Ila hatumaanishi ya kwamba tumemind kazi ama tumeichukia. Kazi ni nzuri, kwa sababu dhamira yetu tumuone IBRAH na tumeshamuona, ila kuna mapungufu kiasi ambacho director ilitakiwa awe makini nayo ili kuifanya video ipendeze zaidi, kwa sababu haya ni maeneo ya msituni, walau hata tupate basi hata tuzo ya video bora ambayo inahamasisha utalii na utunzaji wa mazingira. Ila sio kesi, ili mradi tumeshatazama na tumeipenda. Kama kawaida tena sura hapa haijaonekana, bali jua limeonekana zaidi. Ina maana hii itakuwa IBRAH featuring jua, ama tunasema IBRAH na jua. Au hapa alitaka atengeneze video fulani ya kutisha, ni kwamba mtu anaimba afu mwanga unatokea mdomoni. Ayayaya, director kuwa makini. Pia kwenye screenshot hii inaonyesha wazi IBRAH alikuwa amechoka. Hata ile anavyoimba basi sura yake aliishusha, yani vimepishana kabisa na Mike. Mike ameishika na mkono sawa, lakini sura yake ameishusha chini. Yani anaimba, Mike yenyewe iko juu, yeye yuko chini, haviendani na mdomo wake. Kwa hiyo amesogeza macho kwenye Mike, macho yaendelee kushughulikia Mike. Lakini pia hapa video haijaweza kutakata kama unavyoona, IBRAH ameonekana mweusi, lakini da sio mweusi huyu bro, ila sio kesi, ili mradi kazi tumeiona na tumeipenda. Screenshot yetu ya mwisho inaonyesha wazi ya kwamba IBRAH ni kama hakuandaliwa vizuri, kwa sababu wakati anaendelea kuimba video ilionekana mwishoni anakunja mikono ya koti lake pamoja na shati ili aisogeze saa ambayo ameivaa mbele, ili anaporudi kuishika maiki iweze kuonekana vizuri. Na inaonekana wazi ya kwamba hakuandaliwa vizuri, hadi msanii wakati video inachukuliwa basi akawa anaendelea kujiandaa humo humo. Kwa hiyo akaanza mkono wa kwanza, akaja na wa kushoto ambao ni wa pili, na akatumalizia video yetu. Kwa hiyo kwa uchambuzi kama huu, usisahau kusubscribe Nguna Media, tuko pamoja wakati wote, tunaendelea kusongesha.